Sema.
Habari zenu, naitwa Maureen Wandieki, nafanya kazi hapa, mimi ni mwanabiashara hapa City Stadium.
Unafanya kazi City Stadium.
Yeah.
Alafu unajua leo ni siku gani leo?
Leo ni International Women's Day.
Alafu leo mpo anakupeleka wapi ama unajipeleka wapi?
Kujipeleka, niko kwa biashara first, maybe hiyo ni mambo ya baadaye, but I'm proud as a woman, like someone somewhere mentored me hadi nikafika place niko, na naweza taka pia kumentor other girls and women out there to advocate like mtu akuwe na something on their own, ndo in future ina kusave mahali. Sahii hakuna jobs ziko stable, unapata maybe ulikuwa unafanya kazi like me, unapata hiyo kazi maybe imeisha, unapigiwa simu kazi imeisha, you have to have something else juu bills ziko unafaa ulipe and stuff.
Ah, so umesema hapa City Stadium unafanyanga kazi gani?
Oh, nauza leka vests za bake na jezi.
Na jezi.
Yeah.
Hizi jezi zako unazibuyingi wapi ndo sasa ukuje kuuza hapa?
Na purchase huko Eastleigh.
Eastleigh.
Yeah.
Na huko bei iko aje? As in, sasa maybe unaweza enda ununue jezi huko. Maybe sasa tuseme jezi kama saa hii unaweza pata jezi, sasa tuseme jezi ile quality inaanza pale hivyo 8 so tukipanda, si ndio? Sasa uende ubuy jezi, maybe kwa mfano umeuziwa 6 so pale. Alafu maybe kuna kama customer anakujanga kwa shop anasema yeye anataka ile jezi sijui ya 300 ya nini. Alafu sasa wewe zako hujanunua hiyo do. Sasa watu kama hao una handle aje?
Okay, watu kama hao like unajaribu kuwaelezea kwanza wa understand like kuna different qualities juu mostly by the most cases na instances zimekuwa za customers kukama wanasema oh, wanapatanga maybe tao place wanauziwa around 300 bob. Unawaambia like hii ni different quality, ni different, hadi wakienda na hiyo within a week watapata maybe unafua inaanza kutoka hizo writings hizo zenye inakuanga nazo kwa jezi inaanza kutoka, but mtu haget. Unajua kama si practical, like unamwonyesha practical hawezi elewa juu yeye anaona bora nimepata ni Man City ni light blue, yeye anataka ikiwa hivyo light blue, haoni kuna difference ya quality. Sasa unajaribingi kueleza, mwenye ataelewa atabuy, mwenye hataelewa una muacha aende abuy hiyo ya 300 bob, but with time maybe tutazileta pia and then we umwonyeshe kuna hiyo difference, yeah.
No, maybe kuna na alafu kuna ama customer wengine unapatanga anataka jezi, alafu yeye hataki kama jezi sasa kama ya Manchester, hataki, anataka jezi plain. Maybe unaona hizi timu za mtaani hizi jezi wananunuanga, alafu sasa wanaenda wana print jina yao, wanajiandikia sasa vitu zao. Mtu akitaka jezi kama hiyo bado unaweza mletea?
Watu wakitaka kama hiyo pia wanapata na order, but hizo sasa unajua kupata ni difficult. You have to una order in advance, like unasema maybe nataka ya hii color ama ya color blue ama yellow, any type of color, then mtu anaenda anatafuta na ambia wenye huwa wananitafutia huko Eastleigh ndio waniambie kama nitapata.
Na unafanyanga delivery, maybe tuseme mtu amenunua akiwa mbali, bado unaweza mfikishia?
Bado nafanya hiyo delivery, like tunatuma kama maybe mtu hapa Nakuru, unasema place huko na gari unataka, kuna hizo 2NK choice yake.
Unamtumia Unamtumia inamfikia.
But within huku Nairobi napeleka tu na ndafikishia penye huko without a fee, but huko mbali you have to jilipia hiyo transport hiyo ya kutuma hiyo mzigo.
Oh, huko. Na sasa mtu mwenye anatafuta hii biz yako iko located wapi?
Hapa City Stadium, ukiingia karibu na Stadi tu.
Oh, karibu na hiyo City Stadium mahali kunachezangwa ball.
Karibu na City Stadium.
Ah, sawa, unaweza wasaidia na namba yako, mtu mwenye ako mbali akureach, sasa mwenye anataka umfanyie delivery ama mwenye ako karibu umdirect akujie jezi hapo hivi.
Namba yangu ni 0788649517.
Unaweza rudia?
0788649517.
Okay, sawa, asante.
Yeah, thank you.